Sisi kama hospitali tumepokea maelekezo ya serikali ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 matumizi ya form 2C yatakuwa ndo yamefikia mwisho, na tunashukuru kwa maana tuna mwezi mmoja wa kuhakikisha kwamba tunajipanga na tayari tuna mipango madhubuti ya kuhakikisha kwamba hospitali yetu itakuwa na dawa za kutosha kiasi kwamba wagonjwa wetu wanaotumia bima ya afya ya taifa hawatakuwa na hangaika kwa kwenda kutafuta dawa kutoka sehemu nyingine. Kama tunavyojua, wagonjwa wetu wana interpret ubora wa huduma kwa kupata dawa, na kwa sababu hiyo basi ni wajibu wetu na ni kipaumbele cha hospitali kuhakikisha kwamba tunakuwa na dawa za kutosha ili kwamba maelekezo haya ambayo tumepewa ya kuondosha form 2C kwenye huduma zetu za bima ya afya hayataathiri ubora wa huduma kwa wagonjwa wetu.
Serikali katika kuhakikisha huduma zinakuwa ni bora na kupunguza usumbufu kwa wananchi imeamua kufanya maamuzi ya kuondoa utaratibu wa wananchi kwenda kutafuta dawa nje ya kituo. Na sisi ni kama wadau tunahusika moja kwa moja na hilo, sababu wanachama wetu tumewekea utaratibu, akikosa dawa sehemu ya kituo cha kutolea huduma anaweza kwenda nje. Sasa kusitishwa kwake ina maana lazima tukae chini na watoa huduma kuona sasa wana mikakati gani kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Tumekuwa na kikao kizuri na uongozi na tumeona mikakati yao barabara barabara namna gani wanakwenda kuimarisha hilo, na tumeona ni wapi sisi tunaweza tukaweka nguvu yetu kuhakikisha hilo.
Nikawa mgonjwa ninapokuja hospitali kama hapa, kwa mfano nilipoandikiwa rufaa, mimi nakuja hapa nimekuja kuchukua dawa. Kwa hiyo ninapokuja hapa nategemea kuja kupata dawa hapa kuliko kufika hapa naandikiwa alafu ananiambia nikanunue. Kwa hiyo tunategemea tunapokuja hospitali tupate dawa zote hapa. Tukitoka hapa tuwe siwe safi, tusiwe na shida nyingine yoyote ya kusema kwamba naenda kutafuta dawa fulani nyingine nimekosa, nimeenda kununua. Itakuwa iko nzuri. Ndio maana naisema na hapa big hapo kwa hilo, kwa sababu tunapokwenda hospitali tunajua tunaenda kupata huduma yote iliyokamilika.
Tangu nimeanza kutumia bima ya afya nanufaika. Yaani kiasi kwamba hata nikihisi tu kitu kidogo sisiti kwenda hospitali kwa sababu najua nina uhakika kupata dawa, nina uhakika kupata matibabu na kila kitu nahudumiwa mpaka mwenyewe naridhika kupitia bima ya afya. Kwa hata leo nimekuja hapa, ni mara yangu ya kwanza kuja hospitali hapa, lakini nimefurahia huduma. Sijakutana na changamoto zile, sijui dawa hii kanunua, sijui fanya hivi, dawa hizi kafuate duka la madawa. Kwa kweli hiyo changamoto sijakutana nayo. Kwa mimi kama mnufaika wa bima ya afya najisikia vizuri ninapofika hospitalini napewa huduma zote kwa kutumia bima ya afya. Najisikia vizuri, nafurahi na enjoy kwa kweli.
Ukiwepo kama unavyosema kwamba serikali inakuja na mpango kwamba dawa zote ziwe kwenye vituo vya afya, sehemu zote zinazotolewa nani huduma ya afya, itakuwa ni nzuri kwa sababu unaweza ukaambiwa kwamba nenda kanunue dawa nje, unaenda kule unaambiwa kwa hamna. Kwa mfano kama si kule Gairo, uje Morogoro ndio upate huduma hiyo, inakuwa ni ngumu na ni gharama kubwa. Lakini kama dawa zitapatikana pale kwenye kituo cha afya au kwenye hospitali ya rufaa au ya wilaya au vituo vya afya, itakuwa ni nzuri.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.